Muombeeni sana Mama Samia. Leo hii mkoa wetu wa Iringa tuna mashule, tumeletewa pesa za mashule, tumeletewa pesa kwa ajili ya vituo vya afya, tumeletewa pesa kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya, tumeletewa pesa kwa ajili ya mabarabara, na sasa hivi leo hii nimeshukuru nimepita hii barabara. Barabara oye! Barabara oye!
Inaisha.
Naenda bungeni. Uzuri wake mimi sio mbunge ambaye labda ni mgeni, hapana. Hiki ni kipindi cha tatu kuwepo bungeni.
Ndio.
Na huwa anasema nyie si ndailonga nda.
Watu wakuhulika be.
Ama tembo ama kiki ndailonga.
Wakuhulika.
Na kazi ya mbunge ni kusema kero na matatizo ya wananchi wake ili mama ashushe pesa. Kwa hiyo mkiona pesa tumeshusha, manake mbunge wa jimbo, mbunge wa viti maalum, si tuko wabunge watatu wa viti maalum. Tunasema ili pesa zije. Kwa hiyo kuanzia siku ile mliponiambia maji shida, akanilia mwenyekiti, akanipigia simu. Mama, huku tuna mabomba yamewekwa mabomba lakini maji hayatoki. Uongo?
Kweli.
Nikasema tatizo ni nini? Akanambia tatizo mama, vifaa vya kuunganisha hakuna. Nikamwambia hilo limeisha hilo, sema jingine.
Rudia.
Mama, yako pale mabomba, lakini sasa maji hayatoki. Nikamwambia tatizo, akanambia tatizo mama, zile connection, copper, coupling na vitu vingi twaliletea. Nikamwambia sasa niandikie basi list ya vitu vinavyotakiwa. Zaidi ya milioni na kitu.
Ndio.
Uongo jamani?
Ilifika. Ilifika be.
1,250,000.
Ilifika.
Nikasema hiyo imeisha. Tuna mwenzi Mama Samia Suluhu amesema tumtue mwanamke ndoo kichwani. Sasa hivi wanawake tunatakiwa tusiwaze mambo ya maji, tuwaze mambo ya maendeleo. Haya maji yalikuwa yanatufanya tunaachika hata ndoa. Uongo?
Kweli kabisa.
Saa 9 za usiku baba akifanya hivi mama umeondoka. Hamna mtu. Sasa huyu Mama Samia sisi jamani, sijui tutampa nini sisi jamani. Mama Samia anasema hilo, tukamwambia Mama Samia hatuna cha kukupa. Sisi mitano tena mama unaweza. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maji na mazingira. Nimetoka wapi? Simanjiro. Nimetoka Simanjiro, nimeingia leo asubuhi hapa. Simanjiro tumeenda kwenye miradi ya maji. Lakini nikasema kwamba huwezi kuwapa wenzako maji wakati wenzako huko wanahangaika. Madamu mimi ni mjumbe wa kamati ya maji, tena mnao mainjinia super. Kwa hiyo sasa hivi mimi nami niko jikoni kwenye maji. Lazima nihakikishe mkoa wetu wa Iringa haupati shida kwenye maji jamani. Nihakikishe kina mama mnatakata. Kina baba wanatakata. Tunataka maji tuwe tunafungulia nyumbani. Paipo ndauli.
Isho.
Wewe sulunofu. Kwa hiyo nikamuomba, nikamwambia dada yetu Joyce, yule mwenyekiti diwani wamesema kwamba pale maji connection tayari, maji si yanatoka, lakini tatizo maji hayatoshi. Hayatoshi kabisa, tunahitaji tenki. Uongo? Alivyoniambia na mimi ninao wakubwa wangu, nikampigia Joyce, engineer mwenzako kule tena Ikula kule huko. Tatizo ni maji, tenki. Akanambia mimi ni mtaalamu, hamna shida. Kweli mtaalamu alicholonga, akasema sasa shughuli na wewe kwako sema, manake wa mbunge ni kusema. Na mimi nikafikisha kunakotakiwa.
Kwa katika bajeti ya mwaka huu 22/23 tuna vijiji 7 ambavyo tunaendelea kutekeleza, vingine ndio viko katika hatua ya mwisho ya kupata wakandarasi, lakini bajeti ya 23/24 tutakuwa na jumla ya vijiji 10 ambavyo tutatekeleza. Kwa hiyo tunategemea kwamba ile ilani Ya kufikia 2025 kufikisha asilimia 85, sisi kama RUWASA mkoa wa Iringa tutaifikisha na tunaamini hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa diwani hapa alizungumza kuhusiana na Mtandika, lakini mwingine alinyanyuka akaongelea kuhusu Mahenge. Labda nianze kuzungumzia Mahenge. Mahenge tayari usanifu ushafanyika katika bajeti ya 23/24, huu mradi utatekelezwa kwa kupitia chanzo cha maji cha Mdaila kinachotoka huko Irindi. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge nafikiri alisahau tu kwamba mama sasa kwenye hela za Uviko amenunua mitambo ya kuchimbia visima 25.
Piga kelele.
Kwa hiyo tuna mitambo sisi kama mkoa wa Iringa tuna mtambo wa kuchimba visima. Kwa sasa hivi uko katika wilaya ya Iringa, lakini tunategemea katika wilaya zote utakuja ili ichimbe visima. Kwa hiyo katika mwaka huu, kwa maana mpaka ifikapo Disemba lazima tuchimbe visima. Kwa hiyo kwenye bajeti hii ya 23/24 tumeiweka kutafuta chanzo cha maji, kwa maana Mtandika tutachimba kisima kirefu ili tupate maji sasa tujue ni kiasi gani na usanifu ufanyike na mradi uanze kutekelezwa. Basi kwa kumalizia tu kama wenzangu walivyoanza kutoa shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi mkoa wa Iringa tumepokea hela zote zilizopo kwenye bajeti kwa asilimia 100 kabisa. Yani sasa hivi tumeletewa 100 na point. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nani kama Samia?
Tunamshukuru mama, nafikiri na wakina baba hapa tunawashukuru sana kwa upendo wenu wa kuja hapa kutusaidia wakina mama kuututua ndoo kichwani. Maana wengine mngesema haya mambo ya maji bwana, sisi tunaletewa.
Naitwa Elizabeth Msaba Mgunda, nakaa kitongoji cha Mkwajuni. Hapo kwanza tulikuwa tunapata shida sana maji, lakini kwa sasa hivi Mkwajuni kwenye kitongoji cha mwisho kutoka Matenge anakotoka, kwa tuna uhaba wa maji sana. Kwa mpaka sasa hivi tunatumia maji ya mtoni, hatutumii maji ya bomba kwa sababu ni mbali Makwele kote mabomba hayajawahi bado hayajafika. Kwa hiyo tuna taabu sana kuhusu maji. Lakini tunashukuru kama hivi tuna changamoto ya kupata. Tunashukuru Mungu anaweza ya mabomba akatufikia hata sisi tuliko. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini maji kuhusu kwetu kitongoji cha Mkwajuni ni changamoto sana yani. Ila wenzetu walio ambao wapo huko hao wanalaa kwa sababu wenzetu ndio waliko matangi ndio wanakopata maji. Lakini siku hiyo Mkwajuni, kitongoji cha Mkwajuni ni shida sana.
Mnachota wapi?
Tunachota mtoni.
Mtoni mnapata athari gani?
Be?
Mtoni kuna hatari yoyote mnaopata?
Kule unaweza ukakuta matembo, mnaweza ukiwahi sana asubuhi unakutana na matembo kama maji muda fulani yanakosekana, tunaenda tunachimba tu maji tunachimba afu tunapata. Lakini sasa kuna changamoto matembo, unaweza mkutana na joka njiani. Haya nini inakaga mabondeni hapo mnakutana naye.